Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Tabia za kipekee ama maalumu ambazo labda mwanamke anazo na mwanamume anazo kwenye ndoa?
Naam, ziko na hizi ndizo zinazoleta migogoro sana katika ndoa.
Ni zipi hizo? Ni zipi hizo?
Hii naomba wanandoa wanisikie. Tabia ya kwanza, mwanamume akishakuoa,
Aha.
sehemu ambayo anaamini itanipa utulivu ni kwake. Kishapata tafrani za kazini, tafrani za maskani, sijui huku anadaiwa kakimbia, huku anadai, eneo salama kwa maisha yake ni kwake.
Nyumbani.
Kwa hiyo na anapokwenda nyumbani anataka atulie. Ndio pale utamwona mtu mama anafua, ana mtoto, ana chungu, bwana mkubwa akakamata remote hivi. Anaweza kwamba anamsikia mtoto analia, lakini mentally yake mara hii ni sehemu ya sasa.
Kimya.
Na wanawake wanafeli. Bwana we, huna huruma, mimi mtoto analia na we upo hapa unafanya hivi, katili mkubwa.
Wanawake wanafeli vipi mali?
Wanachokifeli kwa vile, na hapa ndio tunatanabihishana, mwanamume nyumbani ni sehemu yake ya utulivu.
Mhm. Mm.
Tayari hii ndio iko hivyo.
Mm. Mhm.
Sasa unapo muhitaji ya kusaidia baadhi ya vitu tayari, na hasa sio wanaume ambao pengine hata tarbia ile ya ndoa hatufahamu sana. Unapohitaji sio kumwambia bwana wewe mtoto wako huyo hapo mimi nafua. Hii mwangu samani kidogo, najua unasema mchezo mzuri hapo, lakini nizuilie huyu Asha, naenda kufua namaliza, au unasema au unamuandaa mapema, hebu mwangu kesho nataka nifue, wepo wepo kidogo, yani kaulan sadida bwana, lugha kauli zilizo.
Mm, umwambie. Mm.
Hakuna mwanamume mbabe mbele ya mwanamke mnyenyekevu babu.
Nimesikia.
Mbona huna mbili rejea?
Umesikia Asha?
Na nimesikia.
Asha, umesikia Asha?
Hakuna mwanamume mbabe mbele ya mwanamke mnyenyekevu.
Na wote abe hakuna kim.
Lakini
Kwa hiyo eneo la mwanzo hilo, tabia yetu tunapokuwa majumbani, manake tunataka uchokoe una, au hata wakati mwingine, na ndio maana wanaume wengi inawezekana nataka niende nyumbani, lakini kumkuta maskani kalala, shekhe, si una mkeo, anajua nikienda nyumbani huko tafrani.
Mhm.
Kivuruge.
Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo eneo la mwanzo ni au, na ndio maana wakati mwingine mtu anakuambia naenda kutazama mpira kwa salo, ndani mna TV humo, na si kama anaenda kwa michipuko, anajua nikienda kule nitatizama kwa utuo na vitu kama hiyo. Eneo la mwanzo, hiyo ndo tabia ya kipekee ya lakini
Anatafuta mshabiki zaidi.
Utulivu.
tabia ya kipekee ya mwanamke, uhuru. Mwanamke anapokuwa kwake na ndoa yake, anachohitaji uhuru wa kufanya vyovyote mle ndani. Kimeletwa kitoweo, yeye ajue apike vipi, kama amkaange amchemshe, sio mume vipande lileta 10, mbona viona 15 au unaviona sijui 7, unashuka zaidi 7.
Mm.
Hayakuhusu shekhe, wewe umeleta, mwache mama akarangize.
Utachopewa wewe kwenye
Vipi? Mm.
Na wanawake wajanja, unaweza ukaleta siku nyingine samaki mwingi, ukaona mbona siku tatu kaisha, ukaambua mwingine siku huna kitu, akatolewa samaki sijui katoka wapi, kumbe yule yule katika mitikasi ya kuifanya familia isurvive.
mezani ule.
Kwa mwanamke anapenda, na ndio maana mwanamke anapoolewa ni shida mno kukaa na familia nyingine katika nyumba, kwa sababu ya uhuru tu.
Ndio.
Hata mamkwe, hata mawifi hawa wakikaa pamoja, wengi wanasema wanawake roho mbaya. Si hivyo, ni uhuru. Na ndio maana wakati mwingine unaweza ukatoa kesi ya kitoto sana, mume wangu leo mmekereka kama nini humu ndani. Kwa nini? Huyo mamkwe mwenyewe naeka mchanga wangu kwenye kifuu vizuri, mchanga wangu wa kosha vyombo, nimekuja kile kifuu mbona kimepinduliwa, mimi mambo mengine sipendi kifuu na mchanga si ukachote mama. Lakini ndo mambo ya sasa. Mwanamume kama mtu wa kukurupuka, unaanza kuitisha kikao, nitaitisha kikao jamani, maanake kifuu cha mke wangu
Mambo madogo. Ah, haina maana, haina maana.
Hufai. Hufai wewe, tunakurejesha kwenu kwanza ukafundwe.
Sasa ninachokusudia, mwanamke anapenda uhuru, na akikosa uhuru katika nyumba yake, wamekuja watu tu, umemleta hivi, fanya hivi, nyumba ya kaka yao hii, wafanya wanalotaka.
Ndio.
Hapana, huyu mama yangu afu, hapana, yeye ana majukumu. Kwa hiyo akiingiliwa pale, hapa utamuona mwanamke upande wake wa pili. La pili, upekee mwingine wa tabia ya wanawake, wana tabia ya mambo madogo madogo kuyaweka rohoni, na ndio maana Mwenyezi Mungu kawapa mara kwa mara wawe wanazungumza kuweza kuyatapika yale ambayo yanayowaumiza, kwa sababu ingekuwa hivyo wangekuwa na ndio maana kuna ubaya sana mwanamke asiyepata uhuru wa kuzungumza, kuna uwezekano mkubwa akapata changamoto ya afya ya akili.
Mhm. Mm. Akili.
Ili kuzungumza manake ndio ku relief kwake, na ndio maana nasema kila siku wanaume tupate muda pia wa kuwasikiliza, lakini kitendo chao cha kukaa kaa na mambo rohoni inawasababisha tabia hii. Anapotoa na ukamwambia basi amekwisha mke wangu na nini, mwepesi kusahau, kusamehe sore, lakini ni mzito mno kusahau.
Kusahau.
Sawa.
Kwa hiyo unapofanya jambo lolote, Kama uliwahi kulifanya hilo utakumbushiwa. Mimi kuna siku niliitwa punda humu. Yani jambo kwenda. Kitu kidogo kwenye
Na hiyo Mwalimu Hassan haiumizi ya kutokusahau.
mwanamme Inaumiza.
Inaumiza.
Maana wakati mwingine udharau.
Kuile kukumbusha.
Uwe udharau. Na ili ifutike, manake yule aliyekusababishia tatizo aachane kabisa na tabia. Lakini tabia ile ikiwa inajirejea recursively, mara kwa mara, inaweza ikamfanya mwanamke akawa disappoint.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.